Imekuwa kama mzaa mzaa na unakuwa kama utani ndani ya mitandao ya kijamii, yaani inaanza tu ni kama riposti za watu tofauti tofauti na komenti za watu tofauti tofauti, na hata pia kwa upande wa Kigogo ambaye pia ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa ni wasiri sana, lakini ni kama ushauri wao, na hata pia kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiunga pia hoja ambayo kwa at any time ambapo usije ukaja ukashangaa Tundu Antipas Lissu ndani ya uzi wa wana CCM Chama cha Mapinduzi. Bila shaka unaweza ukaona ni kama ndoto na unaweza ukajiuliza maswali mengi, na hakika pindi utapoweza kupata taarifa hiyo kwamba Tundu Antipas Lissu ndani ya chama cha CCM, manake na imani kabisa unaweza ukajiuliza na kuweza kuona kama ni jambo la kustajabisha, lakini katika maisha ni jambo ambalo pia linawezekana kwa muda wote. Yani kuja kuona Lissu yupo ndani ya chama cha CCM sio jambo la kushangaza, na usiseme kwamba hatuweza kwenda katika chama cha CCM. Yani hilo futa katika akili yako na uweke kabisa kwamba ni jambo ambalo pia kwa muda wote linawezekana. Hakuna ambaye anaweza kuamini kabisa kwamba Edward Ngoyai Lowassa atakuja ndani ya chama cha CCM, lakini hatimaye furaha ya moyo wake ikaweza kumtuma huko, na mwisho wa siku marehemu pia Edward Ngoyai Lowassa amekuwa ndani ya chama cha CCM, lakini hakuna aliyezani kwamba Peter Msigwa aliyekuwa ndani ya chama cha Chadema kwa almost zaidi ya miaka 15 ndani ya chama hicho, lakini leo hii yupo ndani ya chama cha CCM. Hivyo hata Lissu, yani hata kama ameweza kukaa kwa muda mrefu sana zaidi hata ya miaka 20 ndani ya chama Chadema, lakini usije pia ukaja kushangaa yupo ndani ya chama tawala, chama cha CCM. Tukutane kwenye ushauri maoni ndani ya Hatuboi Media.